Hello. Pastor Kanyari. Mi naitwa Masawe kutoka Radio Jambo. Niko na Reverend Nyawira wa Kamotho.
Reverend Nyawira wa
Unamjua, unamtambua? Angependa kukuzungumzia.
Hi Prophet.
Hi, how are you?
I'm good. Uko aje?
Uko sawa?
Mshaenda crusade?
But ndio nataka kwenda almost.
Oh, in the next 30 minutes takuwa hapo.
Eh.
But nilikuwa nataka kukuambia nakupenda.
Reverend Nyawira wa Kamotho.
Reverend. And very soon naweza kuwa prophetess.
Good morning, cousin. No, good afternoon.
Good afternoon too.
I know. Anyway, Nyawira, karibu sana. Safari ya mwisho nilikuwa na mama na kakako wawili, na of course the internet never forgets.
Asante. Yes. Yes.
We Reverend, how, why unampiga mama?
Yes. Hiyo ni mambo ya kitambo, ilikuanga brainwash ya dad.
Ndio hiyo unaambiwa brainwash.
Yeah.
Okay.
You know, I used to love my dad sana.
Ehe.
Maybe nikiguzililia kidogo, but I don't nowadays kupenda kuiongelelea sana. Maana inanikumbushanga mbali.
Uko hapa?
Sisi tulikuanga familia ambayo ilikuwa blessed. Tulikuanga na baba yangu ambaye alikuwa Samuel Kamotho na pia my mom Virginia Wangari Kamotho.
Yes.
Na tulikuwa tumezaliwa tukiwa 12. Baba mmoja, mama mmoja.
Okay.
Tulikuanga kwa kanisa ya Ukorino. My father was a bishop, alikuwa ameanzisha kanisa ambayo ilikuwa inaitwa Body of Christ. Of course tulizaliwa ndani ya ile kanisa. So tulijipata venye unazaa mtoto unamtengeneza nywele nini. Mimi nilizaa, I mean my dad na my mom wao walikuwa wanatufunga vitambaa, so tulizaliwa kwa ile dini. Then my father alikuwa mtu blessed sana. So tulikuwa juu ya kulelewa na yeye, anything alikuwa anatuambia tulikuwa tunaona yeye ndio Mungu, maana ako na kanisa, ni baba yetu, amebarikiwa, so lazima tungempenda. Of course babangu alikuwa ananipenda sana kwa sababu mimi ndio nilikuwa second born na pia mimi ndio mama yake, juu alikuwa anapenda mama yake. Sasa tukakuwa kwa ile kanisa, tukahama tukaenda kwa ile nyumba. Na babangu alikuwa anapenda my mom. That's why hata alikuwa anampatia watoto every year. Si tumezaliwa na a year, ni wawili watatu tu wameachana na maybe 2 years, but sisi wengine kama my brother na 96, mimi na 97, Thoita sasa ndio wa 2000, unaona kuna another 2 years hapo. So my dad alitupenda sana mpaka akatujengea mansion, na hapo kwa mansion ndo akaleta kanisa yake.